Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na mimi leo nataka nikuulize swali. Hivi wewe ukiwa na mtu anayekupenda, hivi unaweza uhangaike, unaweza usumbuke, unaweza ukate tamaa, unaweza ukose mwelekeo? Ukiwa na mtu anayekupenda, hauna muda wa kuumia na hauwezi ukaumia, kwa sababu atakujali, atakuthamini, atakuamini na atakufanyia vitu vingi sana. Lakini ukiwa na mtu ambaye wewe umempenda alafu hakupendi, atakuchanganya, atakuumiza, atakutesa, atakuhangaisha. Kwa unapokuwa upo kwenye process ya uchumba, jitahidi kuangalia, je, huyu mtu niliye naye ananipenda, hanipendi? Kwa sababu unachokiangalia sio vile vitu anavyomiliki. Unachokiangalia ni amani gani utapata ukiwa na mtu, mafanikio gani utapata ukiwa na mtu. Kwa sababu amani ni bora kuliko fedha, amani ni bora kuliko hekima, I mean kuliko huduma. Watu wengi, wanawake wengi ambao wamekuwa ni wahanga wakubwa wa kuwa kwenye mahusiano yenye mateso ni wale watu ambao, nimempata mtu bana ni msanii mkubwa, nimempata mtu bana ni mwanasiasa mkubwa huyu. Lakini unaweza uwe na mtu cheo, lakini hata vile vitu vya msingi ukose. Kwa usipokuwa makini na kuangalia ni kipi sahihi, kipi si sahihi na kipi cha kuangalia unapokuwa na mtu, kila wakati utakuwa unaangukia kwenye mikono ya watu waovu, wabaya ambao wanakutesa. Nataka nikwambie kitu, mafanikio huwa yanatoka wapi? Utajiri unatoka wapi? Pesa inapatikana wapi? Hayo yote ni matokeo ya maelewano ya kuwa na mtu sahihi. Kwa sababu unaweza uwe na pesa lakini huna amani kwenye mahusiano. Unaweza uwe na pesa lakini unateseka kwenye mahusiano. Sasa hiyo itakusaidia nini? Pesa muda mwingine haiwezi ikakupa amani na furaha. Lazima utafute mtu, ukiwa na amani mtapambana wote, mtafanikiwa. Kwani ngoja nikuulize kitu, ni wangapi walianza ni matajiri sasa hivi ni maskini? Na ni wapi walianza ni maskini sasa hivi ni matajiri? Kwa hiyo kuwa na pesa na kutokuwa na pesa kisiwe ni kigezo cha kuharibu akili ya mwanamke au mwanaume kuingia kwenye mahusiano. Mahusiano kwanza, angalia upendo, kukujali, kukuthamini na kuwa na huruma na wewe. Unaweza uwe na mtu ana pesa lakini hana huruma na wewe, anakupelekesha kama gari bovu, anakunyanyasa, anakuendesha, anakutesa, ikawa sasa usipojua sababu za kuingia kwenye mahusiano ambazo ni sahihi, kila wakati utakuwa unabeba sababu zisizo sahihi, unawachukua watu wanakuja kukuumiza na wanaondoka. Maisha yako usikubali kuendeshwa na hisia za tamaa. Nataka tujue kitu hichi kimoja. Unataka ushauri kwenye mahusiano, basi usiache kutafuta. Lakini pia unahitaji kumrudisha ex wako, unataka upone maumivu ya mapenzi, unataka ndoa yenye furaha, unataka umpate mpenzi sahihi, mwanandoa sahihi kirahisi, basi tutakushauri, tutakusaidia. Lakini pia kuna vitabu vinavyohusu hayo yote duniani kote uliko. Ndani ya dakika 5 utapata kitabu hicho kirahisi sana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. The Shining Star. Thank you for watching.